Kanuni tatu za msingi ambazo zinaendesha maisha ya binadamu. Kanuni tatu za msingi. Katika kuangalia kanuni tatu za msingi, tunaangalia kitu cha kwanza, lazima mtu awe na maarifa. Kitu cha pili, lazima mtu awe na uelewa, na kitu cha tatu, lazima awe na busara, kwa maana ya hekima. Ukisoma Biblia inakwambia kwa hekima nyumba hujengwa, na kwa uelewa nyumba inaendelezwa, na kwa maarifa hiyo nyumba inajazwa hazina na vitu vya msingi ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni kanuni tatu za msingi ambazo zinamdrive binadamu. Sasa basi, unapokuwa unazungumzia maarifa, maarifa ni uelewa ambao tunaupata aidha katika level za chuo, level za training, kukutana na watu ambao ni sahihi. Unajua kuna muda hupaswi kuongea na kila mtu, ili unapaswa kuongea na mtu ambaye ni sahihi. Yaani hii inaweza kuwa nzuri zaidi kuliko kuhudhuria masomo hadi level ya chuo kwa kuongea na mtu sahihi ndani ya siku moja. Kwa hiyo ukipata maarifa kwa namna hiyo, manake unakuwa na taarifa sahihi. Mtu yeyote anayekuwa na taarifa sahihi anakuwa na uwezo wa kuwa na uelewa, kuwa na uwezo wa kuwa na uelewa. Mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuelewa huwa ni mtu ambaye anaelewa kwamba kwa nini ulizaliwa na kugundua siku uliyozaliwa. Haitakiwi uwepo tu duniani, unapaswa kujua siku uliyozaliwa, alafu uwe na sababu za msingi kwa nini ulizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninachojua, ukiwa na uwezo wa kuelewa kwamba siku niliyozaliwa, wewe utakuwa unajua kabisa kumbe kuna siku sitakuwepo pia. Kama kuna siku ya kuzaliwa, manake pia kuna siku ambayo ipo ambayo hutakuwepo, si ndio? Lakini pia inakupa sababu za msingi za wewe kujua kwamba sababu za msingi za wewe kuzaliwa. Mtu yeyote ambaye anaelewa sababu za msingi za yeye kuzaliwa, sababu hizo ziko nne tu. Sababu ya kwanza ya wewe kuzaliwa, umezaliwa ili uweze kufanikiwa kila kitu, uweze kufanikiwa kwa kitu chochote. Lakini pia umezaliwa ili uweze kufanikiwa kwa mazingira yoyote. Umezaliwa ili uweze kufanikiwa katika muda wowote. Tunapokuwa tunazungumzia muda wowote, ni kwamba binadamu huwa anakuwa na ana vipindi vya makuzi yake ambavyo vipo katika msingi wa siku moja, mwezi, mwaka. Huku nyuma kuna dakika. Kwa hiyo kuna dakika au masaa ambayo yanafanya siku moja, alafu yanafanya mwezi mmoja, alafu yanafanya mwaka. Mungu ameweka hizi duration ili tuweze kuishi in full of doses. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili muweze kuishi kwenye dozi hiyo, kwamba kuna siku, kuna wiki, kuna mwezi, kuna mwaka, vipo kusudi ili uweze, yani siku moja inapokuwa imeisha upande wako lazima ufurahie. Mwezi unapokuwa umeisha lazima ufurahie. Vile vile mwaka unapokuwa umeisha upande wako, you have to enjoy, lazima ufurahie. Vipindi hivyo vipo ili tuweze kufurahia. Unapokuwa unaweza kutambua umuhimu wa siku moja, utakuwa binadamu sawasawa, unauelewa, unaufahamu. Lakini unapokuwa una ufahamu, yeyote mwenye ufahamu, nimewaambia maarifa yanaleta uelewa. Ukiwa na uelewa, ni wale wachache ambao wataweza kujua. Kwa mfano, kwa nini wewe ni mwanaume na kwa nini wewe ni mwanamke? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe ni mwanaume na kwa Kabisa. Mwanaume amekuwa created hivyo kuwa mwanaume kwa maandalizi ya kuandaliwa kuja kuwa baba. Baba ameandaliwa ili kuweza kuendeleza kizazi chake. Ndio maana watoto wote huwa wanakuwa wanaitwa kwa majina ya baba zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baba amekuwa created mwanaume kwa lengo la kuja kuwa baba bora ambaye ataendeleza kizazi. Baba bora wa kuendeleza kizazi ni yule baba ambaye misingi ya kuwa mwanaume. Kwa hiyo hatutaki kuwe na gap kati ya mwanaume na mwanamke. Na wewe mwanamke lazima ujiulize, kwa nini umekuwa created kuwa mwanamke? Mwanamke ni mtu special, vile vile mwanaume ni mtu special. Ni special, ndio maana kuna mwanaume na mwanamke. Hawa watu wawili wamekuwa created ili waweze kuishi kwa pamoja, kwa sababu ambacho hana mwanamke ndio hicho ambacho anakimiliki mwanaume, na ambacho mwanaume hana ndio hicho ambacho anakimiliki mwanamke. Kwa hiyo hawa watu wako tofauti kwa namna hiyo ili waweze kutimilizana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maarifa sasa ndio tunazungumza kwamba yanakupa uelewa wa kuweza kujua wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo popote pale unaposikiliza, jua kabisa unapokuwa una maarifa utapata uelewa. Unapokuwa na uelewa, lazima uwe ni mtu ambaye unaweza kujaji na kutafakari kwa nini uko hivyo ulivyo, uko hivyo ulivyo. Leo hii tunazungumza ishu ya wauguzi, na tunaamini kabisa wauguzi wote waliopo kwa levo yenu kwa sasa wote ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Wote wauguzi waliopo hapa kwa levo zenu, mimi naamini kabisa ni kiongozi. Kama ni kiongozi, lazima uwe ni mtu ambaye, kiongozi yoyote ana sifa moja, ni mtu ambaye anaweza kushawishi.